Nadhani ya kwamba Anwari hakuwa amejitayarisha kwa sababu mada iko na anwani Adamu yupi aliyesujudiwa na malaika. Ili aweze kunijibu hoja nilizohoji, amesema kusujudiana ilikuwa ni salamu za zamani. Kwa hivyo ina maana malaika walipomsujudia Adam walikuwa wanamsalimia kulingana na yeye, lakini kulingana na Qur'ani inasema Allah alitoa amri ya kwamba malaika wamsujudie Adam, na kwa sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Adam, sasa akalaaniwa. Sasa yeye anadai ati ni kusalimiwa. Kwanza hiyo ni uongo ulio wazi tena mchana kwa mtu ambaye anataka kujifundisha. Ya pili, kitu ambacho nimeona Anwari ana nusu tu amemuelewa Yesu, kwa sababu amemweka Yesu katika Waibrania 2 mstari wa 9. Andiko linasema ya kwamba amefanywa mdogo punde malaika, amefanywa mdogo punde malaika. Lakini kwa sababu hajaelewa Kiswahili, naomba nimuelezee kuhusu kufanywa, maana ya kufanywa. Unapofanywa haui hivyo, umefanywa kuwa hivyo, lakini huwi hivyo. Kwa mfano, hebu nipe Qur'ani 15:91. Hiyo inaitwa example kwa Kiingereza. Hebu soma,
15:91, kitabu ni cha Qur'ani, ambao wameifanya Qur'ani
twende. Hey, wameifanya Qur'ani.
kuwa ni mkusanyiko wa uongo,
Kumbe Qur'ani imefanywa nini?
mkusanyiko wa uongo kwa mujibu ya Anwari inakuwa
Ikifanywa inakuwa. Kwa hivyo ikiwa ikifanywa inakuwa, hiyo Qur'ani yote ni nini?
uongo.
Unaona akili zako dogo. Yesu alifanywa mdogo punde malaika, lakini kabla hajafanywa mdogo punde malaika, hali yake iko vipi? Waibrania 1:4. Yaani yeye ameenda Waibrania 2:9 na hajasoma Waibrania 1:3 na 4. Haya, soma tusikie.
Inasema hivyo Waebrania 1:4.
Ndio inasemaje?
Biblia inasema amefanyika bora
Yesu amefanyika, si ati amefanywa, amefanyika mbora.
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa nini? Lilivyo. Kumbe malaika kuna jina Yesu anatumia. Malaika hawawezi fanyaje?
Hawawezi tumia,
Kumbe kuna jina Yesu anatumia na amerithi. Malaika hawawezi fanyaje?
hawawezi tumia.
Soma mstari wa 8.
Inasema hivi, lakini kwa habari za Bwana asema,
Ndio, ambaye ni Yesu, Mungu mwenyewe anasema habari za Yesu. Anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Ndio. Kumbe Yesu anachea jina la nani?
Jina la Mungu, jina la Mungu,
Anachea jina la nani? Kwa maana Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Allah
Na anaitwa Adamu wangapi?
wa pili mbinguni, hajaumbwa.
Ametoka wapi? Hajau. Unafikiri huyu atajua huyu? Unafikiri huyu atajua?
Wale Adamu hajaumbwa.
Huyo anajua.
Ndio maana Biblia inasema hata hawa Waislamu hawa ukiwauliza Yesu ana miaka ngapi, watakwambia miaka 33 hawa.
Mwana aliyekuumba tangu tumboni 44 24 Isaya, mwana aliyekuumba
Wanafikiri watamjua Yesu hawa?
aliyekuumba toka tumboni.
Hebu nisaidie 22:41 Mathayo.
Haya. Sasa kwa Yesu Kristo kulikuwa
Alafu anakuja nakwambia hata kwa Biblia tulifuta.
aliposhika mimba.
Hajatoa andiko, Biblia imefutwa. Mimi nakupa andiko, Qur'ani imefutwa. Nakupa saa hii. Soma hiyo.
22:41, kitabu ni cha Biblia. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Ndio. Akasemaje? Mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi,
Kumbe Mafarisayo walijua Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Daudi.
Twende.
Akawauliza, imekuwaje basi
Ndio.
Tena ametoa andiko.
Daudi katika roho kumuita Bwana,
Kumbe Yesu katika roho anaitwaje?
Waonaje wanaomuita mwana wa Adamu wanamuita nani?
Bwana,
Kumbe mwana wa Adamu.
Anaitwaje?
Bwana, Bwana,
Anaitwaje? Lakini Yesu katika mwili,
anaitwa mwana wa Daudi.
Haya.
hiyo Waislamu ndio wanajua hiyo. Lakini Yesu katika roho hawana habari.
Hawana habari.
Akasema sijida ya kusujudiwa kuabudiwa katika Mathayo 4 mstari wa 10. Naomba uisome. Yesu anasema, hajasema msinisujudie mimi, hajasema hivyo. Yesu anasema yule anafaa kusujudiwa lazima awe yeye ni Mungu ama ana asili ya kuabudiwa ya kiungu.
Naomba kitu kimoja.
Hebu soma hiyo.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Kwa maana imeandikwa, musujudie Bwana Mungu wako, musujudie Bwana Mungu wako.
Kwa nini? Hata nini? Na Biblia inasema Yesu katika roho anaitwaje?
Anaitwa Bwana,
Na yule anafaa kusujudiwa ni nani?
Bwana Mungu wetu, Bwana.
Na Yesu anaitwaje? Kumbe anafaa kufanyaje?
Tunafaa kumsujudia.
Hiyo ulivaa miwani ambao hukuona hiyo. Sasa msomaji, niko na dakika kadhaa. Sasa kile ambacho tunakisujudia, tunaongelea hapa, Yesu kusujudiwa si kusalimiwa, kuabudiwa kabisa, anasujudiwa. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 17. Hata wanafunzi wa Yesu hawakuona shida, lakini kuna wengine waliona shida, lakini wanafunzi walisujudia Yesu katika sijida ya kuabudu yeye.
28
Soma andiko.
inasema hivi, 28:17, kitabu ni cha Mathayo.
Changamka. Ndio. Maliza.
Nao walipomuona walimsujudia, walimsujudia, alisujudiwa.
Hey, walimsujudiaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 10, malaika alisujudiwa na Yohana.
Nami nilipomwona nikaanguka mbele ya miguu yake, akaweka mkono wake juu yangu akaniambia, usiogope, ili nimsujudie.
Ndio. Ili nimsujudie. Ndiye.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio. Hey, kumbe malaika alikataa kusujudiwa na nani?
Na Yohana
Lakini Yesu alisujudiwa na hakufanyaje?
hakukataa, walikataa.
Lakini malaika walifanyaje? Yule wa kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu ambaye ni Bwana.
Wewe sujudia Yesu ndugu yangu. Msujudie Yesu. Hiyo ni ibada halali. Msomaji, naomba unisaidie Mathayo Luka 23:54.
Mwalimu,
Nimuonyeshe kwanza Qur'ani kwanza imefutwa. Mahali Yesu anafaa kusujudiwa mumefuta, umeweka Adamu wa udongo. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Soma hiyo.
23:54, kitabu ni cha Luka.
Hey. Hey.
Inasema hivi, inasema hivi, na siku
Ndio. Wakamwabudu nani? Hey.
24:50, kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Biblia inasema wakaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Hey. Ndio. Katika maliza.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Hey. Maliza. 52.
Wakamwabudu, wakamwabudu.
Atawakafanyaje? Kumbe katika sijida ya kusujudia Yesu ni ya kufanyaje?
Ni ya kumwabudu, si kumsalimia, kumwabudu.
Si kumsalimia, ni kufanyaje? Hawa walivuta ama hawakuvuta?
Hawa walivuta.
Qur'ani 2:106.
Qur'ani 2:106
Qur'ani inafutwa futwa tu.
inasema hivi,
Na ingine ikakuliwa na wanyama. Wekeni hiyo mada hapa mpate cha mtamakuni. Soma hiyo.
2:106, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Aya yoyote,
Aya yoyote,
aya yoyote tunayoifuta,
verse yoyote atumanafanyaje?
au kuisahauliza Aya za Qur'ani.
Kumbe wanafuta nini? Za Qur'an Sasa hiyo ujue ya kwamba walifuta. Naomba aya na ipatikane mpaka kwa Kiarabu. Wanasema wanamjua Adam huyo wa udongo, waniambie kama si Biblia wanategemea hawa, waniambie mke wa Adam anaitwaje kwa mujibu wa aya. Ulivuta hiyo.
Atenda maelezo.
Ataenda kwa maelezo na maneno imeongezwa. Baada ya Biblia kusomwa, maneno yakaongezwa. Sasa yule wa kusujudiwa ni nani? Yesu anafaa kusujudiwa. Msomaji, nisaidie 14:33 Yohana.
Mwalimu, Na waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia, wakamsujudia, wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Ndio. Wakafanyaje? Wakisemaje? Ni nani? Kumbe Yesu anasujudiwa akiwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Hafananishi na Adam, anafananisha na nani?
Na Mungu.
Maana yeye ni mwana wa nani?
Yeye ni Ibnullah.
Yeah.
Wanapiga Allahu Akbar, wanasujudu mbele ya Yesu.
Hiyo 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili
Ndio. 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 14. Kumbe Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa wapi?
Kwa Mungu.
Alafu akaja duniani akafanyika nini?
Akafanyika mwili.
Sasa hawa ndio wako na hiyo habari. Wakati alifanyika mwili wana hiyo habari. Kabla hajafanyika mwili hawana habari, yaani ni wateja. Msujudie ni Yesu kama kwa ibada zenu. Hamsujudii Yesu, ibada yenu ni haramu.
Mwalimu, keti kwenye kiti hapa, pata maji upoze koo, alafu baadaye tukutane kwenye maswali na majibu. Mada ni Adamu yupi aliyesujudiwa? Bila shaka upande zote tumesikia, na Wakristo wameona na Waislamu wameona. Nimpe tu pole ndugu yangu Anwar, Ustaz Anwar, maana alichokoza akaingia kwenye kuchokoza habari ya uungu wa Kristo. Sisi kwanza tuseme tu Adamu yupi aliyesujudiwa? Umechokoza mwenyewe uungu wa Yesu na umeupata. Haleluya wa Kristo.
Kwa hiyo Iko sawa hiyo.
Yaani Biblia ni dozi tosha.
Ni Mungu au mwanadamu?
Ukija mashariki unagongwa, ukienda magharibi unagongwa.
Yesu ni Mungu au mwanadamu? Mbona tushajadili hapa Adamu yupi?
Sasa tuende kwenye maswali.
Wao wanaita tena Yesu mwana.
Oh, dakika 10, sorry, samahani. Unajua mambo ni matamu mpaka nasahau kidogo. Haya, upande wa pili.
Mwenyekiti ulilaumu, unasema napenda kusema. Mimi sijamtaja mwalimu wako, lakini umemtaja mwalimu wangu Anuari huko. Yaani wewe ndio unapenda kusema sasa. Ina maana hujiamini, walimu wako huwaamini, unawasaidia. Unaona tatizo hilo sasa.
Hoja si kusema, hoja si kusema, hoja ni kuselesha mada. Mimi nimemaliza kazi yangu, kazi kwako.
Mpaka anapoteza network.
Lakini ushapoteza network tayari. Sasa kama ushapoteza tutakurudisha kwenye network.
Na kabla samahani kidogo mwenyekiti, kabla hujazungumza, nipende tu kuambia Wakristo kuna kitabu hapa kinaitwa Mungu na Sheria Zake.
Naam.
Na humu kuna mada ya leo imezungumziwa, iko ndani ya kitabu hiki. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ukitaka ni shilingi 1000 tu ya Tanzania, T shillings. Unaipata hapa mezani, unaenda kujisomea taratibu. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Vizuri. Na mimi kabla sijamleta mwalimu kuna tangazo hapa. Tanzania Muslim Hajj Trust. Tangazo la hija mwaka 2023 sawa na mwaka 1444. Taasisi yetu ya Almali hiyo inaungana na taasisi ya Haji Trust. Kwa hiyo pia taasisi yetu Almali inashughulika na kuwapeleka watu wanaohitaji kwenda hija. Kama yupo ambaye anataka kujipanga na kujiandaa, aje kuniona hapa, nimpe mawasiliano, amuone nani katika taasisi yetu Almali aweze kujiandaa na hija. Mwalimu Mohamed Yariti, nenda akamfundishe shibri shibri, dhiraa kwa dhiraa, kidogo kidogo ataelewa tu kijana. Na hapa wapo walimu wameingia. Kuna Sheikh Abubakar Kada, bingwa wa historia, naye pia huwa anapenda sana kuishi Nairobi, lakini mwingine yupo kidume, mzee wa kunja ngumi, kuroa kidogo tena takbir. Yupo hapa Sheikh Abdulaziz Madenge ameingia hapa kidume, yupo hapa. Kwa hiyo leo kuna miamba imeingia hapa. Naam, karibu mwalimu.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hiyo ndio salamu za manabii. Bwana asifiwe. Ni salamu za wazungu. Asante. Nitaangalia kamera kwanza, nilikuwa nimeona jambo hapa likanikumbusha kwa nini mwenyekiti wako alikuwa anamwambia Anuari asikanyange huku. Kumbe hapa ndo kuna picha ya Ndacha na mimi nakanyanga humu humu. Alikuwa analinda picha ya Ndacha. Huyu jamaa mjanja nakanyanga humu humu. Sasa naomba niingie kwenye mada kwa sababu tatizo ni elimu tu hapa na Kiswahili. Sijaona kubwa ambalo Ndacha amefundisha, kwa sababu nimejaribu kuandika maandiko yake, naona kama vile napoteza muda mwingi. Jambo la kwanza naomba niseme hivi, na haya ni maneno yake tunayarudia kwa sababu nimeandika. Anasema Waislamu tunamjua Yesu kimwili alipozaliwa tu, ila kiroho sisi hatumjui Yesu. Wao wanamjua Yesu kinini? Kiroho, lakini sisi tunamjua Yesu kimwili.
Kimwili.
Kwanza salamu kwake, Hosea 9:7, wanamjua Yesu kiroho, sikiliza bala lao. Napa salamu tu, alafu tunasoma kwenye mada, kwa sababu mada hii hawezi kuitetea mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7.
9:7 Hosea ndio. Kisha akazungumzia mambo ambayo hata sio ya msingi. Andiko limesema kwamba Yesu amefanywa mdogo kuliko malaika. Akasoma Qur'ani, makafiri wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa uongo. Akasema kama kufanywa inakuwa ndivyo inavyokuwa, basi hata Qur'ani ya uongo. Haya maneno ya makafiri ndio wamesema Qur'ani ya uongo, lakini hii ya Yesu kufanywa mdogo kasema Mungu. Sasa Mungu wako muongo? Bwana, Kuelewa au madrasa hajaenda hajapigwa viboko, sijamuelewa.
Kiswahili.
Twende vitu baba.
Na unasema 9:7 Hosea anasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Ndio. Ehe. Safi. Kweli.
Israeli atajua hayo.
Ndio.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Safi. Huyu kama Ndacha wanamjua Yesu kiroho.
huyo mtu wa roho ana wazimu huyo.
Aende Muhimbili. Huyu chumba chake 13. Muhimbili na kusubiri rafiki yangu. Ni andiko, sijatoa maneno yangu. Nimetafsiri tu, au sio?
Yaani mwenye roho ana wazimu.
Chizi.
Hii hapa hii.
Achia hapo.
Hii hapa hii.
Ndio maana haelewi andiko. Anasema ya kwamba Yesu hakuumbwa. Mimi nimemshangaa sana. Anasema Yesu hakufanywa nini?
Hakuumbwa.
Alikuwa anafanya kazi gani kwenye tumbo la Mariamu? Mazoezi. 19:4 kitabu cha Mathayo kwanza.
Mathayo 19
4, alafu tunaenda kwenye Isaya.
Haya.
Yesu level yake tushajua, kumbe ni ya binadamu. Ndio maana hata wao walipochagua mada wakaweka mada Adamu yupi aliyesujudiwa, na sijida tunayozungumzia akashindwa kumuelewa mwalimu wangu. Huyu ni profesa kutoka University of Nairobi. He is a learned person, my friend. You are not. You are just a student. Hapa unapata vitu vya maana. Huyu bwana alikwambia ya kwamba salamu sijida aliyosujudiwa Adam ni kwa ajili ya elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, akakufafanulia mpaka kwenye Biblia. Kisha akakwambia hata manabii wengine kina Danieli walisujudiwa, lakini sijida ya kina Danieli sio ya elimu, bali ni salamu za watu wa zamani. Huyu alikuwa wapi akiambiwa hizo? Mbona unatupea kazi ambazo sio za ziada hizo, unatakiwa kulipia. Biblia na Qur'ani ndio bure. Kiswahili utalipia kuanzia kesho. Twende vitu baba.
19 inasema akajibu akawaambia,
19:4 Mathayo. Yesu mwenyewe anajibu anasema, wewe Ndacha hujasoma wewe, mbona unarukaruka Biblia?
hamkusoma ya kwamba
Hujasoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
aliyeumba mwanzo, aliyeumba mtu mume na mtu mke,
aliumba mtu mume na mtu mke. Yesu mume mke, Yesu mwanamume mwanamke.
mwanamume
Kumbe mwanaume ukimwona kaumbwa na nani?
na Mungu.
Na huyo anasema Yesu hakuumbwa na nani? Sasa mbona asiende Muhimbili? Takbir! Hapa elimu tunakupatia dozi taratibu tu Ndacha, usikuwe na wasiwasi. Alafu ili ujue amechanganyikiwa, ili ujue amechanganyikiwa, ili ujue amechanganyikiwa, atasoma andiko liseme kwamba mwana wa Adamu, mwana wa Mungu anatakiwa kusujudiwa. Kisha anasoma andiko lingine, Yesu ndiyo Mungu anatakiwa kusujudiwa. Sasa huyu tutamuelewaje?
No.
Sasa mimi nakupatia swali ndogo tu, 26:39 Mathayo.
Mathayo 26
Sikiliza na hiyo Yesu ambaye unataka asujudiwe, sikiliza balaa lake. Unatoa boriti kichwani mwako. Sikiliza hiyo.
na 26 Mathayo
26:39.
39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Ndio. Ehe. Yesu huyo akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Yesu anaanguka kifurifuri.
akaomba,
Yesu anamsujudia Mungu, anaanguka kifurifuri, anaomba Mungu akisemaje?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Baba yangu, kikombe hiki. Kumbe Yesu anamsujudia nani?
Mungu
Na huyu anamsujudia nani?
Yesu.
Huyu si balai. Yaani hata andiko hizi ndogo ndogo tu za kawaida mnapata shida. Huyu bwana waliomleta wamepoteza gharama. Maana jana wametufuata watu watatu wanataka kusilimu, na leo hapa kama unataka kusilimu bure, hakuna 500 ya kadi kama kule kubatizwa. Kusilimu bure. Unaenda msikitini kwa raha zako unamwabudu Allah. Yesu akirudi naye anaingia msikitini anamwabudu Allah. Huyu akija nyuma ya Yesu anamwabudu Yesu. Bana huyu. Yaani mgonjwa anaenda kwa daktari, lakini Ndacha anamfuata mgonjwa mwenzie nitibu. Si balai. Yesu nafasi wana anatoa wapi wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshamwekea amri kwamba wewe unatakiwa kuniabudu mimi na wanadamu wote wanatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Isaya 24 ngapi baba?
24 Isaya.
Tunakwenda 44 24.
24 34 Isaya.
44 24 Naam.
Naam. Yesu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana anakuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nimeshukuru tangia muhadhara unaanza, maadamu tu wenyewe wamechagua mada kumlinganisha Yesu na Adamu, yupi aliyesujudiwa, na wenyewe wamekubali kuna Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo, kisha kuna Adamu wa pili. Kisha alipomaliza hapa akauliza wapi, kumbe huyu wa pili. Sasa wewe unaweza ukamtangulia Mungu wako duniani, alafu Yesu aje wa pili. Yaani Adamu wa kwanza kashafika duniani, anamsubiri Adamu wa pili ili aje amwabudu. Hawa watu balaa. Twende vitu baba.
Inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni,
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni.
asema hivi,
Kumbe Mwenyezi Mungu anatuma wapi?
tumboni,
Na Yesu kakaa miezi 9 wapi?
tumboni wa Mungu.
Kumbe kiumbe wa nani? 13 baba, 13 13 Matendo ya Mitume. Alafu karibu akasema oh, ndani ya Qur'ani nzima tuonyesheni mke wa Adamu ni nani, kama hamtegemei Biblia. Sasa tunategemea Biblia, kitabu chenyewe kimejichanganya. Qur'ani achana na Biblia kwanza, nenda kwenye Qur'ani tumalize hilo, tufute, alafu tumuonyeshe kwamba limetajwa kabisa kwa jina. 49:13 Qur'ani, Kizaban Arabihe, kitabu Kartete. Hiyo kitabu ya raha. Ukianza tu kwanza unaanza na Bismillahirrahmanirrahim. Biblia unasikia, hey, fungua mlango wa 6 sijui dirisha ngapi. Sasa unaweza ukalinganisha hata kusema tu ukweli, sio kumuonea mtu. Twende vitu.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi watu, kwa hakika,
Ndio. Naam. Ehe. Enyi watu, rudia kwanza, enyi nani?
enyi watu,
Ndacha mtu nini?
mtu huyo,
Huyu mtu, wewe mtu sikiliza.
enyi watu, kwa hakika
Enyi watu, kwa hakika
tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam, na yule mwanamke mmoja Hawa, na yule mwanamke mmoja Hawa,
ndio safi. Nani? Safi. Nani? Rudia. Nani? Ndio jina lake, mke wa Adam.
na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu.
Ili mwangalie huyu sasa, anashika ndevu na hana chochote, kanyoa yote. Waislamu takbir! Wewe hapa huwezi kufanya chochote. Sisi tumekufuata, umekimbia Kenya, umekuja hapa. Kiswahili ya Kenya umeshindwa, ya Tanzania tunafundisha. Uislamu ni dini ya Allah tabaraka wa taala, na kila kitu kiko wazi. Allah tabaraka wa taala ametokea kila kitu wazi, na akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Sasa wewe ulikuja kubabaika nini? Oh, Adamu wa kwanza ndio aliyesujudiwa. Hebu kwa mfano haya, sawa, Adamu wa pili kasujudiwa, tatizo wako nini?
Muda umeisha.
Ndio umekwisha.
Yeah.
Si alikuwa niambie mwalimu wangu, mbona tena unachukua nafasi ambayo sio ya kwako? Kuchanganyikiwa au? Aniambiwe na mwalimu wangu.
Mwalimu wangu, muda umeisha.
Asante.
Sasa hivi ndio muda umeisha.
Asante. Ulikuwa uniambie wewe, sio yeye.
Umekuja makombora makali sana. Waislamu takbir! Takbir! Waislamu tunaeleweka, tueleweki? Safi kabisa. Safi kabisa. Mwenyekiti, sasa naona ni muda wa maswali, si ndio?
Ndio.